Kwa mtu yoyote sasa hivi ambaye anafuatilia sana mpira na akawa anaweza akataja hata kikosi cha Marekani, unajua goalkeeper pale Matt Turner, fullback Sergiño Dest, kushoto Anthony Robinson, Matt yule alikuwa anacheza Fulham na Tim Ream na huyu Chris Richards, Tyler Adams chini pale, Weston McKennie unamweka juu hapo, Giovanni Reyna unamuongeza hapo kulia, sijui kushoto Pulisic unamweka pale.
Kabisa. Turner. Best. Rim, Tim Rim, Richards. Tayari Hapo tayari umetaja top 5 leagues, umetaja Premier League, umetaja Italy, umetaja wapi hapo Ufaransa, no.
Yes.
Umetaja ligi tatu ambazo ndo zinabeba wachezaji wengi na wana perform, sio bench players, hawa ni starters.
Kwa sababu Balogun anacheza. Kabisa. Tillman Malik amekuwa na msimu mzuri pia japokuwa hachezi mara kwa mara.
Nzuri.
Namba 9 pale unaweza ukaweka Haji Wright wa Coventry, unaweza ukamweka huyo Balogun.
Mimi nadhani wataanza na Balogun. Najua Balogun amekuwa na fomu nzuri sana kwenye Ligue 1.
Yeah.
Ni timu tu pekee inamwangusha. Haji Wright, Championship na Coventry amefanya vizuri. Lakini sasa hapa una Pepi wa PSV
Nimemsahau Ricardo Pepi ambaye amefanya vizuri sana msimu huu.
amefanya vizuri, ambapo msimu ujao anaenda Fulham kwa sababu washamalizana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sasa hivi wana blend ya wachezaji ambao ni wadogo, wanafanya vizuri afu wapo kwenye top form. Wanaenda kwenye kombe la dunia ambao wapo nyumbani kwao. Tunawafahamu wale wa Marekani linapokuja kwenye shindano lolote ambalo linafanyika kwao, hamasa inakuwa ni kubwa sana.
Yeah, kwa sababu kocha anaweza kafanya tu mixture ya wachezaji wachache tu ambao ni ili kupata ile balance, but nafikiri wachezaji ambao tumeshazoea kuwaona kwenye vilabu tofauti vya Europe ambao wanatokea Marekani, na hisi wengi tutawaona wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Yaani mara chache sana.
Wengi.
Ndio maana ukasema hapo kwamba labda kocha mwenyewe complicate vitu. Au George Magunga, unaonaje vijana hao Marekani? Wanaweza kufika nusu finali kweli?
Hapana.
Robo finali?
Hapana.
16.
16 bora.
Yeah.
Yeah, of course.
Okay.
Na mimi nawapa 16.
Kweli eh?
Yeah, 16 kwa sababu tukitoka, unajua kuanzia robo kwenda finali, tunazungumzia hao ni contenders.
Kundi lao hapo na nani?
Kundi lao hapo mtaniangalizia hapo.
Tutaangazia hapa.
Okay.
Ila wana watu sio mbaya. Wana watu.
Naona kocha mzuri pia.
Leo ni finali ya UEFA Conference League. Mechi ambayo inapigwa pale Leipzig nchini Ujerumani, Red Bull Arena pale. Hii finali inanifurahisha sana. Timu mbili ambazo zina historia tofauti tofauti. Nafikiri tushaona ambayo Crystal Palace wameyafanya msimu uliopita.
Yeah.
Lakini kuhusiana na Rayo Vallecano, kwa mfano jana uliona ulikuwa unaenda kununua tiketi eh? Uliona wameunga foleni eh? Wachezaji na ni mashabiki.
Tuzungumza.
Yani jana nimeona. Sasa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vinawafurahisha watu wengi, jinsi ambavyo jamaa wana lifestyle yao tofauti. Lakini usajili wao bora nasikiaga walifanya ni usajili ambao unagharimu euro milioni 11. Sijui ni mchezaji gani?
Sio Falcao.
Eh?
Falcao hajapita pale, yeah.
Falcao amepita Rayo.
Nadhani alipita pale, kuna msimu mmoja hivi alipita pale kwa muda mchache.
Duka la klabu linatajwa kwamba ni dogo sana. Lakini pia vyoo vya uwanja wao nyumbani vinatajwa kwamba kuna wakati maji huaga yanaisha, maji yanakata. Lakini pia viwanja vya mazoezi na uwanja wao nyumbani. Ushaona ule uwanja wao nyumbani?
Yeah.
Kama una, yani kama upo, yani
Yaani kama mashabiki wapo upande mmoja, kwingine wamewekwa
na pitch sasa, pitch ushaona?
pitch imebana hivi.
Afu pitch yani na nini ni ndogo. Yani ubora ni mdogo.
Ile playing, yeah. Yeah.
Lakini imefika finali kwa mara ya kwanza, inafika finali ya michuano ya Europe. Wanaenda kucheza na Crystal Palace. Hii ni finali ya namna gani? Saa 4 usiku leo.
Okay, nitazungumzia kwanza situation ya Rayo Vallecano. Kwenye La Liga wamemaliza nafasi ya Conference League. Unajua unapoingia kwenye finali ya Conference League na kwenye ligi umemaliza nafasi ya Conference League, lengo linakuwa kwamba ushinde finali uweze kwenda kwenye Europa League. Mechi zao tano zilizopita walikuwa superb, hawajapoteza kwenye La Liga, Santander. Kwa hiyo kwenye ubora ndio kitu ambacho Premier League teams, timu nyingi za Premier League zinapokuwa na faida ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja dhidi ya timu za nchi zingine, hasa kwenye finali za Europa pamoja na Conference League. Tumeona kilichotokea kwenye Europa League, Freiburg wakiwa vizuri kabisa, sio tu kwenye Europa League, wakiwa vizuri pia kwenye ligi yao ya ndani ya Bundesliga, lakini ubora ndio unaenda kuamua.
Kula chuma tatu.
Kwa hiyo mimi nadhani ni finali ambayo Crystal Palace wana faida kubwa sana ya mchezaji mmoja mmoja kuelekea kwenye finali husika dhidi ya Rayo Vallecano.
Na pia Crystal Palace wamekuwa wanafunga sana. Hii ndio faida ya mashindano haya. Unajua ukienda kwenye finali ambayo umekuwa una uhakika wa kufunga mabao mawili mpaka matatu kutoka kwenye latter stages, ina maana kwamba kwenye finali kazi kubwa uliokuwa nayo ni kuziba tu mianya midogo midogo ambayo ilikuwepo na kuhakikisha kwamba ile form ambayo ulikuwa unayo ya kufunga mabao mawili matatu unaweza ukafanya hivyo. Tumemzungumzia Pasar, tumemzungumzia sana ubora aliokuwa nao Jean-Philippe Mateta, Yeremy Pino, jinsi ule utatu wa mbele umekuwa una faida kubwa sana kwa Crystal Palace. Kwa nadhani kwenye dimba la RB Leipzig, nadhani ubingwa utaendelea tena, yani ubingwa wa Europa, ubingwa wa Conference utaenda nchini Uingereza, kasoro tu ule ubingwa wa Jumamosi.
George Magunga, kufika fainali sio bahati.
Yeah.
Wakati mwingine inabidi ufanye kazi ya ziada sana, na Rayo Vallecano sio moja kati, sio timu ndogo, kwa maana ya kwamba ni timu ambayo inakupa, kuna ukicheza nayo lazima itakupa game ngumu, itakuaminisha kwamba hii mechi kweli sio rahisi.
Yeah.
Crystal Palace ni timu ambayo kwa misimu ya karibuni, especially baada ya ujio wa mwalimu au Oliver Glasner, wamekuwa wakipata hiyo test ya kuonja mataji. Mataji kumbe ni mazuri. Wanaenda kucheza leo timu mbili zenye conditions mbili tofauti, zenye wachezaji tofauti, zenye mipango ambayo kwenye ligi yao pengine ilikuwa tofauti vile vile. Nini ambacho unaona kabisa kinaweza kikaleta utofauti katika mchezo wa siku ya leo?
Yeah, kinachoweza kuleta tofauti ni makocha wote wawili. Ni sauti.
Sijali.
Yani uwepo wa makocha wote wawili. Namzungumzia Inigo Perez ambaye alikuwa msaidizi wa Andoni Iraola kipindi ambacho Andoni alikuwa Rayo Vallecano, lakini pia tunamzungumzia Oliver Glasner ambaye amefanya kazi nzuri akiwa na timu ya Frankfurt. I mean, amefanya kazi nzuri akiwa na kikosi cha Crystal Palace. Unajua ugumu wa mchezo ni kwamba hata jana Oliver Glasner aliulizwa kwamba msimu huu makocha wote ambao wanatoka Basque countries wameshinda mataji. Basque countries ni maeneo yanayopatikana kaskazini mwa Hispania.
Ni sehemu ya taifa la Hispania.
Yeah, na miji maarufu ni Bilbao pamoja na San Sebastian. Sasa Arteta kule ndo sehemu ambayo ametokea. Unai ndo sehemu ambayo ametokea.
Ametokea.
Inigo Perez ndo sehemu ambayo ametokea. Kwa akauliza utamdhibiti vipi? Yaani wasitimize ule utatu wa watu ambao wanatoka eneo moja afu kushinda mataji msimu huu. Of course ni mechi ambayo itakuwa tricky kidogo, lakini ni timu ambazo kuna baadhi ya vitu wanashabiana. Mfano kwenye hii out of possession scheme, yani bila ya mpira, idea za makocha wote wawili zinafanana sana. Ukitazama Crystal Palace, utofauti inawezekana ikawa kwenye structure tu kwamba mfumo gani au muundo gani tunatumia. Of course wanatumia back five Crystal Palace, kwa maana kwamba wanakuwa na mabeki watatu wakati, wanakuwa na wings back wawili, Tyrick Mitchell pamoja na Munoz. Alafu wanakuwa na viungo wakati wawili, inawezekana ni Hughes pamoja na Adam Wharton pamoja na viungo washambuliaji, of course
Daichi Kamada. Daichi Kamada sana sana kwa sasa hivi ndo anacheza, George.
viungo washambuliaji wawili and then plus mshambuliaji mmoja, kwa maana kwamba Sari, Yeremy Pino pamoja na Mateta au Strand Larsen.
Yeah. Mateta, Austral Larsen.
Na ukiangalia timu namna ambavyo inacheza, Crystal Palace wako more direct, ni timu ambayo inacheza moja kwa moja zaidi, na uwepo wa Mateta, angalia mchezaji ambaye ameenda kumsajili kutoka Wolves, nakumbuka
Yeah.
Lance.
Larsen, hata kipindi ambacho alikuwa Celta Vigo, timu ilikuwa imetengenezwa kumzunguka yeye kutokana na body shape yake na profile ya mchezaji kiujumla.
Yeah. Yeah.
Ana kimo fulani hivi mrefu.
Mrefu.
Yeah.
The same kwa Mateta ni mrefu. Kwa timu ikiwa inacheza direct kwa kupiga mipira mirefu zaidi, wanapata faida kwa sababu wana mtu ambaye anaweza akashinda duels, kwa maana mipambano ya juu. Lakini Glasner huwa anatengeneza mazingira ya kushinda zaidi second balls. Unajua tunasema inawezekana tukakuruhusu kushinda kupoteza mpambano wa kwanza wa chini au wa juu, lakini ule mpambano wa pili ni muhimu sana kushinda, kwa sababu mpambano wa pili ndio unazalisha transition, either ushambulie au ushambulie. Kwa hiyo kwa Crystal Palace, na ndio maana unaona katikati wanakuwaga na box midfield ya watu wanne, chini wawili Kamada pamoja na Adam Wharton, juu kuna watu wawili Sarr pamoja na Pino.
Wharton. Pino.
Unajua Sarr pamoja na Pino hawa operate wide, muda mwingi wanakuwa ndani.
Ni.
Kwa Ajili ya kutengeneza msongamano na mkusanyiko wa watu wengi kwenye midfield. So ukiwatazama Rayo Vallecano, I think the best player wa Rayo kwangu mimi, ukiachana na yule fullback wa kushoto,
Yule alifunga goli la Puskas msimu uliopita.
ya jina limenitoka, anaitwa Chavaraya kama sikosei, Isi Parazon, yule sio mtu mzuri hata kidogo.
Palazon.
Umri wake na work rate yake ni vitu viwili ambavyo havifanani.
Mzee upara. Huyo lazima upite kwake kama unataka kuchukua La Liga.
Yeah, yani yule jamaa siku ya kwanza namtazama, kwanza nikajua ni wonder kid.
Na upara yote yule.
Kaka, nilijua ni kijana tu. Ile work rate si ya kawaida. Yaani ukichukua au sijui kwa nini. Mfano hata ukienda Inter, ukiangalia distance covered pale, unaweza kukuta
Dumfries.
father huyu Mkhitaryan
Mkhitaryan and yeah, Mickey.
Yeah, wamemuongezea mkataba mwaka mmoja.
ndo amekimbia kilomita nyingi, kakimbia kilomita nyingi zaidi kuliko hata kina Petar Susic na wachezaji wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inatokea sometimes anajua kwamba ukiangalia football ya Rayo Vallecano, idea zao hakuna tofauti na Bournemouth unavyoiona chini ya Andoni.
Yeah.
Wako more direct, physical plus intensity, kwa maana matumizi makubwa ya nguvu, kasi, lakini kutumia moment. Wako direct kama kuna space ya kuattack. Unajua direct sio kwamba tu tunaenda, tunaenda, nafasi ipo, nafasi na connect na muda. Kwa ni kitu ambacho kinawapa faida zaidi. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri. Nilikuwa naangalia kitu kingine, yani Rich alivyoanza kuizungumzia finali, nilikuwa naangalia wage bill ya Rayo Vallecano.
Ya Rayo.
Kwa maana kwamba mishahara ambayo wanalipa.
Mshahara kwa mwaka wanalipa pound, wanalipa ni euro milioni 33 kwa wachezaji wote, wastani wa bilioni 100 kwa mwaka.
Mishahara yao midogo. Euros. Wote. Yeah, nakumbuka kuna siku nilichukua muda nikaangalia mishahara ambayo wanaipata.
Umeona eh? Manake yani hata bajeti yao sio kubwa,
Sio kubwa.
Hawana bajeti kubwa.
lakini inawezekana work yani succession plan yao ipo sawa, lakini na mkakati wao wa sasa pia upo sawa.
Ipo sawa. Ukiangalia malipo ya wachezaji ambao wanapokea mishahara mikubwa.
Alvaro Garcia.
Wako kuna Gusto Batala, kuna Florian Lejeune, kuna Isi Palazon, kuna Alvaro Garcia na Luis Felipe ambao hawa ndio wanapokea mishahara ya juu zaidi.
Na hakuna anayezidi 2.6 million.
Euro 40,000 tu kwa wiki.
Kwa wiki.
Ya, na kwa mwaka
Kwa mwaka hapo hawa majamaa sikuja kuangalia hapo.
anaongoza Alvaro Garcia ni 2.4 I think.
Okay, nafikiri kama
Ndogo kabisa ni ngapi? Ndogo kabisa.
ndogo hapa
Sasa hapo ndogo itakuwa hela ndogo sana.
ndogo.
Kwa sababu umeona Crystal Palace. Palace wao mishahara yao kwa watu wote, staffs wote kwa mwaka, wage bill yao ni around pound milioni 74 mpaka 76.
Umuuliza mtu ambaye anapokea pesa ndogo zaidi hapa ni euro 3654, anaitwa Sam Bechera.
Sema
Huyo unakuta ni academy player.
kwa hiyo wage bill ambayo tumeizungumzia sio mbaya sana, yeah, kwa madaraja yao, kwa sababu sio mbaya sana kwa sababu hata
Sio mbaya sana.
Lakini hiyo kwa Premier League huwezi kusurvive.
kwa Premier League mfano kama Malo Gusto anachukua 50 kwa nani? Kwa wiki. Kwa sababu ile 50 50 50 kwa wiki hiyo Malo Gusto anachukua.
50,000.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya length pia ya mkataba. Unajua mkataba wako ukiwa mrefu na kwa mshahara kidogo inakuwa imekaa vizuri.
Kuna kipindi nilikuwa niliona comment ya jamaa mmoja ambaye ni mkazi wa Vallecano. Alisema kwa sababu wao walikuwa wanataka wajenge uwanja mwingine but nje ya hiyo neighborhood ya Vallecas pale, lakini mashabiki hawataki hicho kitu, wanataka uwanja ujengwe pale pale, kama ikishindikana wabaki na uwanja huu ambao unaonekana ni mbovu. So majamaa wana structure, wana vitu vyao vya tofauti sana.
Historia.
So tusubirie tuone itakavyokuwa kwa siku ya leo kwenye finali UEFA Conference League. Itakuwa ni mechi nzuri sana kiukweli. Anthony Gordon bana anahitajika Barcelona, na nimeona kwamba ili swala linaenda kuwa serious. Chelsea wameambia Barcelona kwamba Joao Pedro is not for sale. Hata nyinyi mkija na milioni 500 hapa, sisi huyu sio mchezaji wa kuuza, ni mchezaji wa mradi. Lakini pia Atletico Madrid, Mateo Alemany na wenzake wamekaza euro milioni 150. Hiyo ndo pesa ambayo hata kama Alvarez anataka kuondoka, euro milioni 150 Barcelona waje nayo. Sasa Barcelona kuna majina kadhaa ambayo wameyaweka hapo. Moja kati ya majina ambayo anayataka ni jina la Anthony Gordon.
Anthony Gordon.
Kuna mchezaji mmoja kuna wawili nimeona pia wanahitajika. Mmoja wapo ni Dusan Vlahovic, kitu kama hicho.
Okay. Wa Juventus.
Yes. Na wanamtaka Gordon kwa sababu anaweza kucheza kama namba 9.
Kabisa.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa hivi kwa kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba huyu ndo top tunasemaje, top nini?
Tunasema chaguo la kwanza.
Anthony Gordon replacement ya Robert Lewandowski bila shaka.
Unajua kwa nini nacheka? Unajua unapoondoa mabao ya tunasema unapoondoa mabao 30 40 kwa msimu ambao ni uhakika, alafu unamleta mchezaji ambaye sio nafasi yake, ambaye ni winga wa kushoto, aje kucheza kama namba 9, hiyo ni kamari unacheza. Yeah, hiyo kuna vitu viwili, kuna gambling alafu kuna betting. Sio, unaelewa? Nataka niviweke wazi kwa nataka ni, okay, tofauti kwa hivi.
Utofauti ni upi?
Gambling kamari sasa, yani hauna uhakika, unabahatisha, okay, yeah? Lakini betting unatulia, unafanya mahesabu yako yani vilivyo. Iwapo ukikosa basi ni kwa slight. Unajua kusikia naambia one cut, hiyo that's betting, ulitumia muda wako.
Yeah.
Lakini gambling yani wewe uliweka tu ili ucheze na bahati. Ndio kitu ambacho Barcelona wanakifanya. Una Ferran Torres tayari ambaye kama namba 9 akiwa na timu ya taifa ya Hispania, akiwa na hapo hapo Barcelona, ameweza kuonesha anaweza akafunga takriban mabao 15 kwa msimu akiwa kama second striker, anatokea bench, unaye ndani ya club tayari. Nadhani ndio mtu ambao unapaswa kumpromote kama namba 9 wao kuelekea msimu ujao, kwa sababu huyo Dusan Vlahovic ambao amemtaja wa Juventus hajawa na msimu mzuri, hajakuwa starter Juventus, na injuries nyingi, na Juve wao wenyewe wanataka kum-offload, wamtoe kikosini kwao kwa sababu anapokea fedha nyingi, lakini hana nothing, hana impact, ili kutoa nafasi kwa wachezaji wengine.
Juventus. Injuries nyingi. Yeah. Nothing.
Anthony Gordon, iwapo kwamba anaenda kucheza pembeni, turudi sasa pale pale kwamba Rashford sasa tunaye arudishwe eneo la kati, aanze wanasema kupishana yeye na nani na Ferran Torres. Hiyo ni debate nyingine. Nadhani wanapaswa watulie chini kwenye hilo eneo la namba 9, kwa sababu namba 9 Barcelona imekuwa iconic.
Ndio.
Limekuwa iconic. Tukianza kurudi nyuma kwa mastriker ambao wamecheza kama namba 9 Barcelona, wengi ni iconic.
Wapo wengi.
Kwa hiyo Robert Lewandowski, Suarez, utarudi hapo kuna Samuel Eto'o, kwa kuna
Samuel Eto'o. Hristo Stoichkov, Zlatan kidogo kuweka hiyo legacy kwa sababu ya Messi.
Zlatan alicheza tu msimu mmoja. Thierry Henry natamani kumtaja, lakini alicheza pembeni.
Na alicheza pembeni. Alicheza pembeni.
Lakini Ronaldo de Lima, wewe umeenda mbali, lakini unajaribu kurudi hapa kati tu.
Romario, Ronaldo de Lima, hapa karibu ya.
Ukiangalia strikers wote ambao wamecheza Barcelona walikuwa very iconic. Ni kitu ambacho wanapaswa kutuliza kichwa, lakini mbaya zaidi hawana financial muscles kupata striker ambaye wa daraja kama Robert Lewandowski. Walipata bahati kwa sababu alikuja for free. Sidhani kama walitoa pesa, alienda bure.
Yeah.
Je, kuna striker yote bora duniani sasa hivi ambaye anaweza kumpata bure?
Lakini kuna karata ambayo Deco lazima icheze pamoja na Bojan, kwa sababu of course Barca wamerudi kwenye one ratio one rule. Hii ni sheria zao za mapato na matumizi kwamba ni 50 kwa 50, unachopata ndicho ambacho unatakiwa kutumia. So ukipata revenue ama ukipata mapato ya let's say paundi milioni 500 utatumia 500 kwa sababu ndio ulichoingiza.
Kabisa.
Yeah.
Na walikuwa wanahangaika kwa muda mrefu sana kuhakikisha wanapunguza ile ratio, kwa sababu ratio iliongezeka. Yani walichokuwa wanatumia ni kikubwa kuliko kile wanachopata. Means club ilikuwa inaingia kwenye madeni makubwa.
Kabisa.
Sasa kama wanamtaka Anthony Gordon, na nimeona interview ya Deco akimzungumzia Marcus Rashford kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa muhimu zaidi, especially baada ya Rafinha kupata hayo majeraha. Sitaki kuona kama, yani si mimi binafsi kama nashauri waachane na issue kutafuta mshambuliaji.
Yeah.
Kama wanamleta Gordon, wanambakiza Rashford, una Ferran
Yeah.
Ferran Torres.
Torres kwenye pecking order, utamweka Dani Olmo kama false number 9.
Inatosha.
There is no need ya kwenda kumtafuta mshambuliaji kwa sababu utakuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao pia uwatumie.
Hapo sasa.
Na hiyo ndo advantage pia sometimes kutokuwa na hela.
Unanielewa? Of course basi wanajua hawana fedha lakini wana power. We just imagine Roberto, just imagine Roberto alienda for free.
Yeah, power, lakini ina take time. Ina take time sana.
Kuna club nyingine ya Roberto asingekubali kufanya hicho kitu, lakini
Nakuelewa kwa sababu gani? Nakuelewa, lakini unajua kinachotokea hapo ni kwamba Yesu na power, lakini Julian Alvarez yuko tayari kwenda Barcelona, but Barca hawana hiyo accessibility ya kumnani.
of course kwa 150 ni utamleta kwa 150. Of course kuna amortization kwamba anaweza akailipa per year, yani ikawa kwenye installment.
Yeah.
Lakini vipi kuhusu mshahara wa Alvarez? Yaani unajua watu hawazagi fee ya kulipa. Fee wanaweza wakailipa hata kwa miaka 10. Mshahara wako ukiongezeka kwenye timu, maana yake ile wage structure inabadilika.
Yeah.
Tutamudu kwenye kile ambacho tumekidhamiria kwa mwaka husika. Na ndio maana nasema Gordon kama wanampata, of course Gordon huwezi kumlipa mia sijui euro 300,000 kwa wiki, ni very rare, at least 250,000, 200,000, unanielewa? Of course, na Rashford kama unambakiza mshahara wake uta around hapo 150, 200, 250. So una Dani Olmo ambaye tayari ana mkataba wa muda mrefu, hakuna haja kwenda kutafuta mshambuliaji, labda madhaifu au changamoto zitokee ndani ya msimu husika. Kuelekea msimu ujao unaweza ukarelease baadhi ya wachezaji ili uongeze wachezaji.
Mi kwa mfano ningekuwa mimi Rashford mimi ningemconsider as a number 9 kwa sasa hivi. Yaani kwa msimu ujao kama Barcelona wanataka kweli kumbakiza.
Na hata pre-season, hata sijui ni nini kilikuja kubadilika ghafla, lakini pre-season Rashford
Kwa sababu pia Lewandowski nafikiri.
Lewa.
alikuwa anacheza kama false number 9.
Nafikiri kutokana pia na uwepo wa Lewandowski.
Yeah,
Ferran Torres pia.
Yes.
probably.
Yeah, na Ferran Torres kitu kama hicho.
Na unajua kwa nini Anthony Gordon? Unajua Anthony Gordon hana utofauti mkubwa sana Luis Diaz.
Kabisa.
Sawa. Diaz kabla hajaondoka Liverpool, msimu wake wa mwisho alicheza kama mshambuliaji kama mnakumbuka.
Nakumbuka.
Na Deco alikuwa anataka mchezaji ambaye anaweza aka operate kama winger, kama half winger, kama mshambuliaji kivuli.
Kivuli, yeah.
Na Gordon sasa hivi Newcastle anatumika zaidi kama mshambuliaji kwa sababu Newcastle baada ya kumuuza Alexander Isak walienda kumnunua Nico Woltemade.
Mada.
Woltemade by profile sio kama Isak. Kwa hiyo ukiangalia game model ya Newcastle ni more transitions na direct attacks. Kwa hiyo hapo kuna kasi, matumizi ya nguvu na maarifa. Kwenye kasi kuna kitu anakimiss kwa sababu hakuna anayeiongoza hiyo kasi. Sasa Gordon ana hiyo pace wakati wa kushambulia. Gordon anaweza akaput intensity wakati wa kupress. Unanielewa?
Yeah.
Of course hata kwa Barca, if kama unahitaji total control, I think Olmo ni favorite choice kwa sababu anaweza akadrop kwenye midfield aka add numbers. Kama unahitaji chaos kwamba sasa leo sisi tunataka kuja kuwashambulia lakini tuka control bila mpira, Gordon na Rashford ni favorite choice. Kwa sababu Gordon na Rashford kwenye transition ni hatari kuliko Dani Olmo. Kwa sababu Gordon ana kasi, Rashford ana kasi. Alafu Rashford ambacho anawazidi hawa ni ile ball striking ability, uwezo wa kustrike mpira kwenye eneo la
Yeah.
Lolote.
lolote. Kwa hiyo nafikiri hakuna haja tena mshambuliaji, ni kama wanajiongezea mzigo tu.
Yeah.
Kama Gordon anakuja kwenye timu, mweke Rashford pamoja na Ferran wasaidiane pale. Choice ya tatu iwe Dani Olmo, Rashford pia kushoto, I mean Gordon pamoja na Rafinha upande wa kushoto.
Gordon.
Yeah, nafikiri ni kitu kizuri sana. Akifanya hivyo basi itakuwa sawa, kwa sababu tetesi nazo zinasema kwamba kwa sasa hivi ndio yani hawana option zaidi ya hiyo, na kama wakishindwa hapa kwa Gordon sijui watafanyaje tena.
Ila labda anaweza akamrelease. Of course kuna wachezaji wataondoka. Marc Casado I think hata watamtoa on loan, na Marc Bernal sioni hiyo dalili, ataendelea kubaki.
Yeah, Casado. Hawezi kumwacha. Hawezi kumwacha.
Nimesikia taarifa za Jules Kounde pia.
Kufanyaje? Wanataka kumwacha au?
Nimeona anasema, yani taarifa za kusema agent wake ana explore other options.
Kwani Joao Cancelo watamchukua mazima wanamwacha?
Cancelo anabakiza.
Cancelo
Anabaki?
Anabaki.
wataongeza kwa sababu hela ya kumchukua moja kwa moja haiwezi kuwa kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Cancelo anabaki Barcelona. Yaani hiyo ipo hivyo.
Na sioni dalili ya Barca kwenda kutafuta beki mwingine wakati.
Yaani kama Jules hapo hapo, kama Jules ana agent wake wana explore nafasi za nani timu nyingine ya kuondoka, basi ni Joao huyo Cancelo, kwa sababu tukisema kuna pecking order, nadhani Joao Cancelo yupo mbele ya Jules Kounde.
Kwa sababu gani unajua?
Sema sasa hivi Cancelo waga anacheza ile eneo ambalo anacheza
Unajua mwisho wa msimu kushoto. Unajua mwisho wa msimu Cavion, Eric Garcia pamoja na Araujo walikuwa mbele ya Jules Kounde. Ule upande wa kulia. Fuatilia hicho kitu.
Yeah.
Yaani Garcia akitumika kama beki wakati, Araujo
Lakini hapa katikati mkumbuke kama Kounde alipata injury.
Yeah.
alipata injury, lakini baada ya kurejea hakuwa, nafikiri of course inatokea, lakini hakuwa tena kwenye ile form ambayo alianza nayo mwanzoni mwa msimu.
Amerudi taratibu.
Na chanzo cha kumtumia beki wa kati, yani kuwa na mechi ya beki wa kati kumtumia kama beki wa kulia kwa upande wa Barca, sijui Garcia, Araujo pamoja na Jules Kounde. Unajua Jules Kounde ni nature yake ni center back.
Center back, yeah.
Center back.
Ni kwa sababu ule upande wa kushoto kati ya Cancelo au Balde, Huwa anatumika zaidi kushambulia ili kumaccommodate Rafinha kwenye maeneo muhimu zaidi.
Sema tukiwa tunatoka hapo na nafikiri msimu ujao Barcelona watamrudisha Hector Fort ambaye yuko kwa mkopo Elche, na sidhani kama
Na Espart itakuwaje?
yeah, lakini but I think ni anacheza nafasi gani?
Espart beki wa kulia pandishwa msimu huu.
Nafikiri atafute sehemu ya kwenda.
Huyo nahisi atabaki.
Nafikiri atafute sehemu. Hector Fort nafikiri ni EPL, ni La Liga proven kwenye eneo hilo, na ukiwa pia na ukiwa na hao mabeki wawili kwenye eneo hilo nafikiri inatosha, inatosha
Yaani Espart
Inatosha kabisa.
sana. Tutoke hapo sasa, ndugu yangu Cavion, tuanze kwenye NBA Conference Finals zinazoendelea na leo Oklahoma City Thunder pale Oklahoma bana, ndugu zangu wamepata ushindi na wameextend michezo mitatu ya ushindi dhidi ya michezo miwili ya ushindi dhidi ya timu ya San Antonio Spurs.
Naam. Nadhani kitu kizuri ni kwamba kila mmoja amekuwa anachukua faida ya nyumbani. Yaani kuna hizi mechi mbili baina ya San Antonio pamoja na OKC. Kitu kikubwa ni namna gani unatumia ile home court advantage. Na OKC kitu ambacho wamefanikiwa kwenye game ya leo ni kwa namna gani unaweza ukaminimize points za Victor Wembanyama. Hicho ni kitu ambacho lazima ukifanye. Kama ni mtu ambaye labda yuko anafunga 40 points game 1, mtu ambaye anafunga 30, anafunga 40, ni namna gani tunaweza tukareduce tukapunguza points za Victor Wembanyama na kufanya hata tukiwaruhusu hao wengine wafunge, lakini basi wasizidi 20 points. Ndio kitu ambacho wameweza kukifanya. Na kwenye upande wa defense, unajua OKC naweza nikasema ni timu ambayo ina rotational players wengi ambao wana defense nzuri pamoja na ile tunasema 3 point shooting ability. Mtu kama Jared McCain, sio kwenye game ya leo tu, game hata game 3, game 2 ni mtu ambaye amekuwa bora sana.
Nzuri.
Shai Gilgeous-Alexander leo point 32, ingawa Lu Dort leo amewaangusha kidogo 7 points, sio mbaya kwa sababu kuna eneo ambalo ana contribute na eneo ambalo ana contribute zaidi ni eneo la defense. Kuna mtu ambaye nataka nimpe shout out, Alex Caruso.
Nani? Ah, mzee. Mzee wetu.
Yeah, Caruso ni kitu kimoja. Yeye sio mrefu kama Victor Wembanyama, lakini namna anamdefend, namna anamharass, jinsi anavyomfanya kwamba Victor asiwe comfortable kuweza either atamforce a shoot, anaweza akascore akakosa, lakini anamlazimisha asisogee kwenye paint, kwa sababu Victor akisogea kwenye basket obviously ni easy basket, kwa sababu ni mrefu kuliko mtu yote kiwanjani. Kwa hiyo nadhani kuelekea game 6, yeah, inarudi San Antonio.
Yeah. Yeah.
Hii ni game ni do or die kwa ajili ya San Antonio kuendelea kusalia, lakini mimi na believe na imani kabisa hii game inaenda game 7.
Yeah, kitu kama hicho.
Yaani mimi ni kitu ambacho mimi imani yangu inaniambia. Na mbaya zaidi, unajua mnapocheza mpaka game 7 mnatumia energy kubwa.
Ndio.
Alafu kuna mtu kama New York Knicks tayari ameshaingia finali.
Amepumzika tu anasubiria.
West, timu yoyote kutoka West, either iwe San Antonio au iwe Oklahoma, mimi nadhani wana faida kubwa sana kwa dhidi ya New York. Lakini mbaya, mashabiki wa New York wakija hata nyumbani kwenu kuna uwanja wenu wanaujaza, wao ndio wanakuwa kama hapo nyumbani. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini pia Jalen Brunson msimu huu amekuwa bora zaidi. Unajua ile move yake kutoka Dallas Mavericks kuja New York, hatukutegemea kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akadevelop kuwa mchezaji ambaye amekuwa leo. Trade ambayo Minnesota Timberwolves walifanya ya Karl Anthony Towns, nadhani iwapo New York wakatoa ubingwa wa NBA msimu huu, kuna trade nyingi, sajili nyingi ambazo zimefanyika, hasa zile timu ambazo waliruhusu wachezaji wao kuondoka, Dallas Mavericks, Minnesota Timberwolves, wataangalia nyuma alafu watakuja kutambua kwamba picks walizoziacha hazikuwa na faida.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.